Mwaka 2016 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Akiwa waziri, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa mwenyekiti wa ukanda wa maendeleo wa Mtwara kati ya mwaka 2000 na 2005. Mwenyekiti mwenza wa mkutano wa tatu wa maendeleo ya miji duniani ulioandaliwa na shirika la makazi la Umoja wa Mataifa mwaka 2006 hadi 2008 uliofanyika Vancouver, Canada, na yeye kushika nafasi hiyo. Alikuwa mwenyekiti wa baraza la mawaziri la Umoja wa Nchi za Maziwa Makuu kuhusu uvuvi mwaka 2008 hadi 2009. Akiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kuanzia mwaka 2016 hadi 2017 na mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2020. Baadhi ya mafanikio ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli wakati wa uongozi wake: utawala, kuhamisha makao makuu ya shughuli za serikali mkoani Dodoma mwaka 2016, uamuzi ambao ulikuwa haujatekelezwa kwa ukamilifu kwa miaka mingi tangu mwaka 1973. Kurejesha nidhamu ya utendaji kazi na uadilifu katika utumishi wa umma kwa kuondoa watumishi wasiokuwa na maadili na utendaji mzuri serikalini. Kuimarisha utumishi wa umma kwa kuwaondoa watumishi wasiokuwa na sifa ambao waligushi vyeti vya elimu. Kuwaondoa watumishi hewa katika orodha ya malipo ya mishahara katika utumishi wa umma. Kuhimiza utendaji kazi wenye kujali matokeo, matumizi bora ya rasilimali za umma na utoaji wa huduma bora kwa wananchi kupitia kauli mbiu yake ya hapa kazi tu. Kuimarisha utawala wa sheria na utoaji haki sawa kwa wote na kwa wakati kwa kuimarisha mfumo wa mapambano dhidi ya rushwa, usimamizi wa maadili ya viongozi wa umma, usimamizi wa masuala ya haki za binadamu na ustawi wa demokrasia nchini. Kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi kwa kuanzisha mahakama ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi nchini. Kubadilisha muundo wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa kuimarisha ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kuanzisha ofisi ya wakili mkuu wa serikali na kuimarisha ofisi ya taifa ya mashtaka. Kuimarisha ushirikiano baina ya serikali na mihimili ya bunge na mahakama, na kuimarisha ushirikiano wa Afrika Mashariki, kikanda na kimataifa. Kuongezeka kwa pato la taifa. Katika nyanja hiyo ilikuwa ni kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya serikali na kusimamia matumizi sahihi ya fedha za umma. Kuongezeka kwa pato la taifa hadi kufikia wastani wa asilimia 6.8 mwaka 2019. Kuifanya Tanzania kuingia kwenye kundi la nchi zenye uchumi wa kati mwaka 2020, miaka mitano kabla ya muda uliopangwa wa mwaka 2025, na kuongeza fursa za kiuchumi na biashara kwa makundi mbalimbali, hususan Watanzania wenye kipato cha chini. Viwanda. Kukuza sekta ya viwanda kwa kuhamasisha ujenzi wa viwanda vidogo, vya kati na vikubwa nchini, ambapo idadi ya viwanda vipya vilivyojengwa katika kipindi cha utawala wake vilifikia 8,477. Madini. Kudhibiti upotevu wa mapato yanayotokana na uchimbaji na usafishaji wa madini kwa kutunga sheria mpya ya madini iliyowezesha kupitia upya mikataba yote ya madini. Kuanzisha masoko ya madini katika mikoa na wilaya mbalimbali nchini. Kujenga ukuta wa Mererani ili kudhibiti upotevu wa madini ya Tanzanite na kupanua umiliki wa hisa za serikali kwenye kampuni za madini kuanzia asilimia 16 inayoweza kufika hadi asilimia 50. Habari, utamaduni na michezo. Kuwezesha lugha ya Kiswahili kuwa moja ya lugha rasmi za mawasiliano katika mikutano ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na katika Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Kusitisha ukodishaji wa mitambo ya dharura ya kuzalisha umeme kwa kutumia mafuta mazito ambao ulikuwa ukiigharimu serikali fedha nyingi. Kupitia upya na kusitisha baadhi ya mikataba kati ya TANESCO na wazalishaji binafsi wa umeme ambayo ilikuwa haina tija kwa taifa letu. Kuongeza kwa kasi ya kusambaza umeme vijijini kwa kutumia vifaa vilivyotengenezwa nchini na kuimarisha mfumo wa uagizaji mafuta kwa pamoja na hivyo kupunguza gharama zinazotokana na meli kuchelewa kushusha mafuta bandarini. Barabara. Kuongezeka kwa ujenzi wa barabara za lami kwa kiwango kikubwa na hivyo kuifanya nchi yetu kuwa na mtandao wa barabara za lami wenye jumla ya kilomita 12,964 za barabara za lami. Kujenga madaraja makubwa 13 likiwemo daraja la Magufuli mto Kilombero na daraja la Nyerere Kigamboni Dar es Salaam. Kujenga barabara za juu za Mfugale na Kijazi jijini Dar es Salaam. Kujenga barabara ya njia 8 kutoka Kimara hadi Kibaha ambayo hadi mauti inamfika ujenzi wake unakaribia kukamilika. Kujenga daraja jipya la Selander ambalo likikamilika litajulikana kama Tanzanite Bridge Dar es Salaam. Kununua meli na vivuko ambavyo vimesaidia kuondoa adha ya usafiri katika maeneo husika. Na kuanzisha wakala ya barabara za vijijini na mijini TARURA katika kuhakikisha ujenzi na ukarabati wa barabara zilizo kwenye mamlaka ya serikali za mitaa unatekelezwa kwa ufanisi. Uchukuzi. Kununua ndege mpya 8 na kuongeza idadi ya wasafiri wa anga nchini na hivyo kuongeza huduma za usafiri wa anga kutoka vituo 4 hadi vituo 13 ndani ya nchi na kuanzisha vituo 7 nje ya nchi. Kujenga na kukarabati viwanja vya ndege nchini ili kuongeza uwezo na ubora wake. Kujenga na kukarabati bandari nchini zikiwemo bandari za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga. Kufufua na kuimarisha kampuni ya huduma za meli, hatua iliyowezesha ujenzi na ukarabati wa meli na chelezo nchini kufanyika kwa ufanisi. Kuimarisha huduma za usafirishaji kwa njia ya meli kwa kuanzisha shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC. Kuanzisha na kusimamia ujenzi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa, yani Standard Gauge Railway. Kufufua reli ya Tanga hadi Arusha na kurejesha huduma hiyo iliyokuwa imesimama kwa muda mrefu, na kununua mabehewa na vichwa vya treni ili kuboresha usafiri wa treni nchini. Huduma za jamii. Kusimamia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji ikiwa ni pamoja na miradi ya maji kutoka Ziwa Victoria kwenda katika maeneo mbalimbali kama vile Mwanza, Sengerema na Tabora ili kuwawezesha Watanzania wengi kupata maji safi na salama. Kusimamia uboreshaji wa huduma ya maji safi katika jiji la Dar es Salaam na baadhi ya maeneo ya mkoa wa Pwani, Arusha, Lindi, Kigoma, Songwe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,